Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Ndugu zangu, mkaniambia swala la barabara. Mgombea wa uwakilishi kasema ilikuwa watu wanatembea hapa. Sasa hivi tukasema tutajenga barabara katika kisiwa chote hichi. Ilikuwa kuna njia tatu za kujenga barabara. Aidha tujenge za lami, au tujenge za vitofali, au tujenge za zege. Wakatuambia wataalam kwamba za lami zitakuwa tabu kwa sababu lami kuisafirisha kutoka kule mpaka hapa itakuwa imeshaganda. Kabaki njia mbili, aidha vitofali au zege. Wakaanza kuweka vitofali, mkasema sisi haturidhiki na vitofali, tunataka za zege. Tumeshamwambia mkandarasi, ameagiza vifaa vinakuja, tujenge barabara za zege. Kisiwa kizima hichi kitakuwa kina barabara za zege. Ndugu zangu, kuna swala la gati. Gati hii ni changamoto kubwa sana. Hapa bado watu wanasubiri maji yatoke yaingie ndio wafanye shughuli zao. Tunataka kurekebisha hali hiyo. Tutajenga gati hapa iwe muda wote unaingia na kutoka. Kwa hivyo tumeshawakabidhi wakandarasi, tumewapa kazi ya kuijenga gati hii. Hawa hawa watakaojenga barabara watajenga na gati hii ili kusiwe tena na tatizo la kusubiri maji kwa shughuli za watu za kiuchumi, lakini hata pale ambapo watu wanahitaji kupata huduma za tiba kabla hospitali haijafunguliwa waweze kupata huduma za tiba kwa haraka. Tutajenga hospitali yenye hadhi ya hospitali ya wilaya hapa hapa Tumbatu. Ujenzi mnauona unaendelea, hivi karibuni tutakamilisha. Tutaleta madaktari, tutaleta wauguzi, tutaleta vifaa, zana zenye hadhi ya hospitali ya wilaya. Mambo yote yatafanyika hapa hapa na operations zitafanyika hapa hapa. CCM oye! Ndugu zangu wa Tumbatu, hususan kina mama, lile swala sasa la watu kutaka kujifungua wakatafute boti ilipo waende upande wa pili, sasa tutamaliza hapa hapa, watu watajifungua na hata wale wanaohitaji upasuaji utafanyika hapa hapa. Tumbatu Tumbatu ra. Asanteni sana. La mwisho kabisa, naomba nitoe wito ndugu zangu, na wito ni kwamba uchaguzi ni kupiga kura, si hamasa. Hamasa zinatuonyesha dalili za ushindi, lakini ushindi wenyewe unapatikana kutokana na kupiga kura. Sasa nakuombeni tarehe 29 Oktoba, natambua walio wengi huku ni wavuvi, basi siku hiyo kabla hujaenda kuvua, tafadhali kwanza piga kura, halafu uende ukavue. Kina mama, kabla ya shughuli nyingine zozote zile, kwanza tukapige kura, halafu tukafanye shughuli zetu. Basi nashukuru kwamba tunakubaliana kwamba watu wote, hakikisheni watu wote, hakuna mtu atakayebaki nyumbani siku hiyo, tukapige kura ili tuweze kushinda kwa kishindo. Ndugu zangu, mtapewa karatasi kwa nafasi ya rais wa Zanzibar itakayokuwa namna hii, ina wagombea 11. Mgombea wa kwanza kabisa, wa kwanza wa Chama cha Mapinduzi, Hussein Ali Hassan Mwinyi. Nembo ya Chama cha Mapinduzi iko hapa. Utatia tiki yako hapa chini, Hakikisha haitoki nje, iko ndani ya kiboksi ili kura isiharibike.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.